KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Yes, mambo vipi? Kupitia kwenye mitandao ya kijamii mwanamuziki rapa wa nchini Tanzania Country Boy pia aliwahi kuwa kwenye record ya Konde Gang kupitia mahojiano yake kwenye station fulani hivi hapa nchini Tanzania. Aliweka wazi namna ambavyo uhusiano wake mzuri Kajala, ambapo kwa sasa yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na Harmonize. Lakini Country Boy bwana alisema kuwa ndoto yake alikuwa ni siku moja kufanya kazi na producer Lamala, ambapo hivyo alimtafuta Kajala na kumwomba kwamba aweze kumsaidia, kuwa Kajala alikuwa ni anamfahamu producer huyo, pia alikuwa na ukaribu wa dhati kabisa na kaka yake Country Boy ambaye anaitwa Babu Tale. Kwa uzuri kwamba Kajala alimsikiliza Country Boy na akampa shilingi 700,000 kwa producer ili aweze kurekodi nyimbo zake, na hivyo ilikuwa namna moja 2010, na kuanzia hapo milango yake ya riziki ilianza kufunguka, na producer huyo aliweza kumkubali sana Country Boy na akaendelea kufanya naye kazi nyingi mpaka kwa sasa. Country Boy anaeleza kuwa mahusiano yake mazuri na Kajala kiasi kikubwa kumuita mama. Hata hivyo ikitokea amekwama kifedha, yupo lazi kumsaidia na yupo lazi kumpigia simu na kumsaidia. Hiyo ni maneno ya Country Boy, namna ambavyo anamkubali sana Kajala, namna ambavyo alivyomsupport Kajala kwenye masuala yake ya muziki na alivyomsaidia tu akapata nafasi nzuri na nafasi nzuri ya kufanya vizuri katika tasnia hii ya muziki. Na anamshukuru sana Kajala namna ambavyo amemsupport, pia anamshukuru sana kaka yake Babu Tale namna ambavyo amezungumza na Kajala na kuweka mambo yako sawa. Mwisho wa siku akampatia shilingi 700,000 ili aende kurekodi nyimbo zake ambazo kila siku alikuwa anaziandika. Jina langu naitwa Dada Bonge au Nice Godfrey wa KASACO Media.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.